Up with this one.
Usiku wa kuamkia hii leo huko MGM Garden Arena, Las Vegas nchini Marekani zilifanyika tuzo za Grammy za 64 na hii ni list ya nominees pamoja na washindi kiujumla. Kupitia kipengele cha Record of the Year, single ambazo zilikuwa zikihusu hapa pamoja na wasanii ni single inaitwa I Still Have Faith in You ya ABBA, Freedom single ya Jon Batiste, I Get Kick Out of You ya Tony Bennett pamoja na Lady Gaga, Peaches single ya Justin Bieber featuring Daniel Caesar na Giveon, Right on Time ya Bryan Carey, Kiss Me More Doja Cat pamoja na SZA, Happier Than Ever ya Billie Eilish, Montero Call Me By Your Name ya Lil Nas X, Driver's License ya Olivia Rodrigo pamoja na Leave the Door Open ya Silk Sonic. Na washindi katika tuzo hii kupitia hiki kipengele cha Record of the Year ni Silk Sonic na single inaitwa Leave the Door Open. Kipengele cha Song of the Year, single ambazo zilikuwa zikihusu hapa kwenye hii category ni Bad Habits ya Ed Sheeran, A Beautiful Noise ya Alicia Keys pamoja na Bryan Carey, Driver's License ya Olivia Rodrigo, Fight for You ya H.E.R., Happier Than Ever ya Billie Eilish, Kiss Me More ya Doja Cat featuring SZA, Leave the Door Open ya Silk Sonic, Call Me By Your Name Montero ya Lil Nas X, Peaches single ya Justin Bieber featuring Daniel Caesar na Giveon, Right on Time ya Brandi Carlile. Na kupitia hii category ya Song of the Year on Grammy Awards, washindi walikuwa ni Silk Sonic kupitia Leave the Door Open. Kupitia kipengele cha Album of the Year, albums ambazo zilikuwa zikihusu kwenye category ni We Are ya Jon Batiste, Love for Sale ya Tony Bennett pamoja na Lady Gaga, Justice album ya Justin Bieber, Planet Her album ya Doja Cat, Happier Than Ever ya Billie Eilish, Back on My Mind album ya H.E.R., Montero album ya Lil Nas X, Sour album ya Olivia Rodrigo, Evermore album ya Taylor Swift pamoja na Donda album ya Kanye West. Na Album of the Year winner ilikuwa ni album ya We Are ya Jon Batiste. Kwenye kipengele cha Best New Artist, wasanii wapya kwenye hii category kulikuwa kuna Arooj Aftab, Jimmy Allen, Baby Keem, Finesse, Glass Animals, Japanese Breakfast, The Kid Laroi, Arlo Parks, Olivia Rodrigo pamoja na Saweetie. Na mshindi kwenye hii category ya Best New Artist ni Olivia Rodrigo. Best Pop Soul Performance kwenye hii category, wasanii ambao walikuwa wakihusu hapa pamoja na kazi ni Justin Bieber kupitia Anyone, Light on Me single ya Bryan Carey, Happier Than Ever single ya Billie Eilish, Position single ya Ariana Grande, Driver's License ya Olivia Rodrigo. Na kwenye hii category mshindi alikuwa ni Olivia Rodrigo kupitia single inaitwa Driver's License. Best Pop Duo or Group Performance hapa kwenye hii category kulikuwa kuna single inaitwa I Get Kick Out of You ya Tony Bennett pamoja na Lady Gaga, Lonely single Justin Bieber pamoja na Ben Blanco, Butter single ya BTS, Higher Power single ya Coldplay, Kiss Me More single ya Doja Cat pamoja na SZA na Kiss Me More single ya Doja Cat pamoja na SZA ndo walioibuka washindi. Best Traditional Pop Vocal Album hapa kwenye hii category kuna single kama Love for Sale ya Tony Bennett pamoja na Lady Gaga, kuna Till We Meet Again single ya Norah Jones, A Tall Cal Christmas single ya Tori Kelly, Lady Sings Nina single Ladies, That's Life single ya Willie Nelson na single nyingine ilikuwa ni A Whole Dog Christmas ya Dolly Parton. Mshindi ni Tony Bennett pamoja na Lady Gaga kupitia single inaitwa Love for Sale. Best Pop Vocal Album hapa kulikuwa kuna album ya Justice ya Justin Bieber, Planet Her album ya Doja Cat, Happier Than Ever album ya Billie Eilish, Positions album ya Ariana Grande, Soul album ya Olivia Rodrigo. Na kupitia hii pair Best Pop Vocal Album category on Grammy Awards, mshindi alikuwa ni Olivia Rodrigo kupitia Soul album. Best Dance Recording hapa kuwa kuna Afrojack pamoja na David Guetta kupitia single inaitwa Hero, Room single ya Olafur Arnalds featuring Bonobo, Before single ya James Blake, Heartbreak, Bonobo, Total and Amos pamoja na Extinct Dinosaur, You Can Do It single Caribou, Alive single ya Rüfüs Du Sol na The Business single ya Tiesto. Mshindi kwenye hii category ya Best Dance Recording ni Rüfüs Du Sol kupitia single inaitwa Alive. Best Rap Album kwenye hii category, album ambazo zilikuwa zikihusu hapa ni album ya J. Cole The Off Season, A Certified Lover Boy album ya Drake, King's Disease 2 album ya Nas, Call Me If You Get Lost album ya Tyler the Creator na Donda album ya Kanye West. Na kupitia hii category ya Best Rap Album, mshindi ni Tyler the Creator kupitia album inaitwa Call Me If You Get Lost.
Best Rap Performance category, single ambazo zilikuwa zikihusu hapa ni Family Ties ya Baby Keem pamoja na Kendrick Lamar, Up single ya Cardi B, My Life single ya J. Cole, 21 Savage pamoja na Morray na Thot ya Megan Thee Stallion, na mshindi hapa ni Baby Keem pamoja na Kendrick Lamar kupitia single inaitwa Family Ties. Best Rap Song, single ambazo zilihusu hapa ni Bath Salt, single ya Mariam DMX pamoja na Jay-Z and Nas, Best Friend single ya Saweetie pamoja na Doja Cat, Family Ties single ya Baby Keem and Kendrick Lamar, Jail single ya Kanye West pamoja na Jay-Z, My Life single ya J. Cole, 21 Savage pamoja na Morray and Kanye West pamoja na Jay-Z wakawa wameshinda kupitia kolabo ya Jail. Best R&B Performance kupitia hii category kwa kuna Lost You ya Snoh Aalegra, Peaches single ya Justin Bieber pamoja na Daniel Caesar and Giveon, Damage single ya H.E.R., Leave the Door Open single ya Silk Sonic, Pick Up Your Feelings ya Jazmine Sullivan. Hapo washindi wamefungana, yani washindi ni wawili kupitia single ya Leave the Door Open, Silk Sonic wameweza kushinda hii category ya Best R&B Performance, lakini pia Pick Up Your Feelings ya Jazmine Sullivan wameweza kushinda. So kwenye category moja washindi wameibuka wawili, Silk Sonic pamoja na Jazmine Sullivan. Best R&B Song kwenye hii category ni H.E.R. kupitia single inaitwa Damage, SZA na Good Days, Giveon kupitia single inaitwa Heartbreak Anniversary, Silk Sonic na Leave the Door Open, Pick Up Your Feelings single ya Jazmine Sullivan and Silk Sonic kwa mara nyingine tena wakaibuka washindi kupitia hii category na single yao itwayo Leave the Door Open. Best R&B Album, kulikuwa kuna album inaitwa Temporary High and the Very Seekers ya Snoh Aalegra, We Are ya Jon Batiste, Gold Diggers Sound ya Long Beaches, Back of My Mind album ya H.E.R., Young Stars ya Jazmine Sullivan, and Jazmine Sullivan hapa ameweza kuibuka mshindi kupitia Best R&B Album category on Grammy Awards kupitia album yake itwayo Young Stars. Kupitia kipengele cha Global Music Performance hiki ambacho kilikuwa kikiwahusisha wasanii kutokea Afrika, single ya Mohabbat ya Arooj Aftab ilikuwa hapa, Essence ya Wizkid pamoja na Tems ilikuwa hapa, Femi Kuti na single inaitwa Pa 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 alikuwa hapa, Do Yourself single ya Burna Boy na Angelique Kidjo ilikuwa hapa, lakini Blue Yo Yo Mama pamoja na Angelique Kidjo ilikuwa hapa, but mshindi alikuwa ni Arooj Aftab kupitia single itwayo Mohabbat. Huyu ni Arooj Aftab. Kwenye kipengele cha Global Music Album ambacho pia kiliwajumuisha wasanii kutokea Afrika ilikuwa ni Mother Nature album ya Angelique Kidjo, Made in Lagos album ya Wizkid L, kulikuwa kuna album ya Daniel Hall inaitwa East West Players Presents Daniel Hall, kulikuwa kuna Voice of Burna Boy Volume 1, hii ni ya Rock Down na Legacy ya Femi Kuti pamoja na Made Kuti and winner kupitia hii category alikuwa ni Angelique Kidjo kupitia album yake ya Mother Nature. Hizi ndizo category zote ambazo zimeweza kuhusu upande wa tuzo za 64 za Grammy ambazo zilifanyika huko MGM Garden Arena, Las Vegas nchini Marekani. Hapa ni SNS Media Man.